Right guys, chanjo ya coronavirus itagunduliwa muda sio mrefu, kwa sababu mwitikio ni mkubwa sana na juhudi za watu ni kubwa mno. Mpaka sasa hivi mashirika zaidi ya 40 yamejitolea, yameingia katika mbio mbio za kwenda kugundua chanjo ya coronavirus. Hii ni according to WHO of course. Na mpaka sasa hivi kuna mashirika ambayo yameweza kupiga hatua na tumeanza kuona mafanikio yao. Miongoni mwa hayo mashirika ni Moderna. Moderna ni shirika la kutengeneza madawa la Marekani of course. Ili limepiga hatua sana kwa sababu mpaka sasa hivi limefanikiwa kufanya majaribio clinical trials baada ya miezi miwili tu. Yaani kwa kawaida inachukua mwaka, yani miaka, yani kwanza tu yani kufanya majaribio katika watu. Ile yenyewe wamechukua miezi miwili tu. Kwa hiyo wamepiga hatua kubwa sana hawa Moderna. Pia shirika lingine ambalo lina kuja kuja ni ili BARDA. BARDA actually ni Biomedical Advanced Research Development Authority ya Marekani, na yenyewe pia inashirikiana na Sanofi. Sanofi na yenyewe pia ni shirika la madawa of course. Ile Sanofi wametangaza kwamba wataanza rasmi majaribio ya binadamu clinical trials kufikia Disemba mwaka huu, wataanza rasmi. Pia shirika lingine ni Johnson Johnson. Johnson Johnson pia ni shirika Marekani na wenyewe pia. Na wenyewe pia wamesema kwamba kufikia mwakani mwezi wa pili actually wataanza clinical trials rasmi. Pia haya majaribio hela zinatoka wapi? Hela zinatoka kwenye CEPI. Hii ni Coalition for Epidemic Preparedness Innovation. Hii ni shirika ambalo linatoa hela sasa na linasapotiwa na watu wenye hela kama Bill and Melinda Gates Foundation na serikali kama Norway, Germany, Tokyo. Hao ndio wanatoa hela. Mpaka sasa hivi wametoa zaidi ya US dola milioni 200 na wanahitaji bilioni 2 kuweza kufund project zote zilizobakia. Pia shirika lingine ni Inovio. Inovio wanajitahidi na wenyewe pia wanajitahidi, ila habari zao wataanza kazi kufikia mwezi wa sita. Sasa hivi bado wapo kwenye gene sequence za kutengeneza chanjo. Pia Beijing bana, Beijing Pharmaceutics wanajitahidi sana, of course wanajitahidi sana, ila hawajatoa taarifa rasmi. Wamesema kwamba mpaka mwakani na wenyewe ndio wataanza kazi. Pia kuna Migal. Migal bana, hili ni shirika la Israel. Hawa bana wamesema wanaweza wakaleta chanjo baada ya miezi mitatu, kwa sababu wenyewe tayari wana chanjo ya coronavirus, lakini coronavirus ana affect kuku, lakini kwa hiyo kazi iliyobakia sasa hivi ni kubadilisha tu hiyo chanjo kutoka kwenye chanjo ya kuku hiyo chanjo ya binadamu. Kwa hiyo ndio kilichobakia. Kwa wamesema tukipa miezi mitatu hivyo watafanikisha. Pia kuna Gilead. Gilead bana, hii ni shirika ambalo lenyewe linahangaika kutafuta dawa, sababu kila shirika linahangaika kutafuta chanjo, wenyewe wanatafuta dawa. Na mpaka sasa hivi dawa ambayo wanayo na wanaitest na wana matumaini nayo ni Remdesivir. Remdesivir dawa ambayo wanasema inaweza ikasababisha unajua positive impact. Pia kuna tumsikize mtaalamu kidogo hapa. Huyu ni Professor Jonathan Heeney, professor wa Cambridge of course. Tuone anasemaje kuhusu nini coronavirus na chanjo. Alright, swali lililopo kwamba je, ni lini tutapata chanjo ya uhakika ya coronavirus?
Maana wabongo bwana.
That's a really
Hilo ni swali la milioni kabisa, lakini itachukua angalau mwaka mmoja mpaka miezi 18 kabla hatujapata chanjo. Na hii process nzima ya uvumbuzi wa chanjo mpaka kupata chanjo ambayo ni salama kabisa na haina madhara kwa binadamu itachukua mwaka mmoja mpaka miaka miwili.
process to where we are now to a safe vaccine that is with really no side effects is going to be a year or two.
Mwisho kuna maswali. Mwaka mmoja mpaka miaka miwili, mwisho hakuna maswali.
No.
Hayo ni maneno ya profesa, lakini haijalishi aidha Marekani au China au Uingereza au Israel, haijalishi nani atakayeanza kugundua chanjo. Cha msingi wagundue chanjo, na sisi tuendelee kumwomba Mungu. Hala, God bless you.